بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika silsila ya majalis zetu hizi rudud al-ilmiya, tukiwa tuweka sawa ubabaishaji aliyofanya ndugu yetu Yusuf Abdi hadana Allah wa iyyah. Tumeahidi kuwa biidhnillah taala katika vikao vya leo tuzungumzia tofauti iliyoko baina ya ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun na as-sufiyya wanaojulikana kama watu wa tariqa, na sisi huwaita makhurafi. Tumezungumzia leo katika kikao cha baada al-asr tofauti nyingi zilizoko baina yetu na wao, na tukaahidi kuwa kikao tutakachokaa sasa biidhnillah taala tuzungumzia upotofu wa masufi katika jambo la karamat al-awliya. Alwali, tukimzungumzia wali ni mtu gani? Alwali huwa almu'min at-taqi المتبع للقرآن والسنة بفهم سلفنا الصالح. ولي ni kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayefuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Qala Allah ta'ala: ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hii aya kuwa mawalii wake, vipenzi vyake, amewaahidi kuwa hawatakuwa na hofu wala huzuni. Pengine mtu aweza kujiuliza, nani hawa? Je, wana alama fulani au wana nguo fulani wakiivaa wajulikana ni mawalii? La, akasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walioamini na wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyawacha yale aliyowakataza nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio wali. Si lazima awe na mbawa yuwaruka au ana jambo fulani hivi, la. Maadamu ana sifa hii kuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ni mcha Mungu, basi huyo ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika jambo la kuwapenda mawalii na kuwaheshimu, watu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna qismun farrata wa qassara fi haqqi awliya illahi salihin. Kuna kigawanyo ambacho wamefanya ususuavu na wamefanya upungufu mkubwa katika haki ya mawalii wa Allah, watu wema. Falam ya'rif fadlahum, kundi hili likawa halijui fadhila zao wala hawakuwapa haki yao ya heshima wanaostahili. Hili ni kundi la kwanza. Lakini pia kuna kundi la pili, alqismu thani, wa huwa qismun afrata wa balagha fi mahabbatihi li awliya'i salihin. Hawa wakapita mipaka, wakafanya ghuluu katika kuwapenda waja wa Allah wema, mpaka wakafikia kuwapelekea ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale tuliotaja, fatafu haula quburihim, wakawa mpaka wafanyia tawafu wale mawalii, wakawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa maiti, wakajikaribisha kwao kwa kuwekea nadhiri na kuwachinjia pasi na Allah. Na mfano wao hawa ni mashia na masufi. Mashia na masufi wameshirikiana katika ghuluu kama hii. Na pia kuna alqismu thalith, wa hum qismun wasat, ni watu wakati na kati, fi mahabbati salihin wa taqdiri alawliya, katika kuwapenda watu wema na kuwaheshimu. Wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na hawa ni ahlu sunnati wal jamaa. Kwa ahlu sunnati wal jamaa wamewapa heshima watu wema wanaostahiki na kuwaweka katika manzila yao bila ya kupita mipaka wala kupunguza. Na waamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa daraja hawa mawalii wa Allah, kama ilivyo katika hadithi ya Abi Huraira inda al-Bukhari, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. نهاب الولي هو العالم بالله سبحانه وتعالى المواظب على طاعته المخلص في عبادته، كما لفتاج ابن حجر العسقلاني رحمه الله، ni yule mjuzi anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, aliye na ikhlas katika ibada zake. Huu ni wali wa Allah. Na ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bikaramati al-awliya, yu'minuna bikaramati awliya Allah wa salihin, waamini kuwa Allah huwa kirimu kwa karamat mawali wake na vipenzi vyake. Na hili neno al-karama maana yake nini? Ni amrun khariqun lil'ada, ni jambo ambalo haliko katika sura yake ya kawaida, lakini pia ghairu maqrunin bid'awa an-nubuwa, halikufungamana na kudai utume, kwa sababu ile jambo likiwa khariqun lil'ada na akasema ni mtume, basi itakuwa ni muujiza ikiwa ni mtume kweli. Yujrihi Allah ta'ala ala yadi 'abdin min ibadihi salihin, Allah hupitisha ili jambo kupitia kwa mja katika waja wake wema, ikraman lahu, ili kumkirimu. Fayadfa'u bihi anhu dhurran, akawa atamzuilia madhara yasimpate Allah subhanahu wa ta'ala atamzuilia madhara yasimpate mja yule, au yuhaqiqu lahu naf'an, au akampa manfaa fulani kupitia hiyo karama alimkirimu nao, au yansuru bihi haqqan, au akanusuru kwa hiyo karama haki. Na hii taarifi katika fatawa ya Lajna ad-Daima. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema min usuli ahli sunnati wal jamaa at-tasdiq bi karamati al-awliya, katika misingi au msingi wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa wao waamini karamati al-awliya, kama tulivyotaja maana ya karama. Na mfano Ni kama katika hadithi ya Juraij ar-Rahib maarufu, Juraij katika Banu Israil, na kisa chake na Banu Israil wakamsingizia kuwa amezini akazaa mtoto nje ya ndoa, naye alikuwa ni mtu wa ibada. Akaomba swali raka mbili, akamgusa yule mtoto, yule mtoto akamtaja babake nani, na kuwa si Juraij. Kisa maarufu tulio kizungumza hapa kwa kirefu. Ile ni katika karamati al-awliya. Na pia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwahi kupata mambo ambayo ikawa ni karama kwa wao, na mifano iko mingi katika sera ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Tayeb, lakini tofauti iliyoko baina ya ahlu sunna na ahlu bid'ah katika jambo hili, utakuta kuwa ahlu bid'ah wametia uongo mwingi sana katika hili jambo la karama. Alafu hili jambo la karama lapatikana kwa mtu mwema ambaye hataki watu walione kwa sababu ya kuogopea nini? Kutia dosari ikhlasi yake. Sufia wafanya bidii katika kudhihirisha zile karamat ili watu wamtukuze, na wala si karama. Na ndiyo maana katika kutafuta kwao hizo karamat mpaka wakaingia kutumia nini? Sihr. Sababu ukifanya sihr utafanya jambo ambalo watu kawaida hawajalizoea kufanyika kwa kupitia kutumia mashetani. Yote haya yafanywa ili aonekane ana karamat, apewe cheo na watu. Lakini wale wa kweli hata hatamani lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia fanya nini lijulikane kwa kuchelea, isije akaingia kwenye ria. Lakini wao utaona wakizungumza. Alafu jingine utakuta kwa tajwa mambo ya ovyo ovyo au mambo ya kipuzi, ukaambiwa hii ni katika karamati al-awliya. Na nafikiria imefikia wakati nianze kutaja. Nitawapa mfano. Al-kilab, mbwa, awliya usufia, pia ni mawalii kwa masufi. Yuhadithuna ash-Sha'rani عن كرامات العجم فيقول وقع بصره على كلب العجم. Unajua una imani kuwa nadhra, mtu mwema akikuangalia kuna jicho fulani akikupa basi wewe ushafaulu. Kuna shekhe wao mmoja sema mimi sikusoma sana lakini nilipata ile nadhra. Ile nadhra nilipoipata ile ndio mwaniona leo ndio mimi naheshimika sababu hii nadhra. Sasa huyu bwana alimpigia nadhra nani? Jibwa, mbwa, kalbu. Sha'rani azungumza maneno kwa vitabu vyao vya masufi na viheshimu, mmoja wao ni Tabaqat ash-Sha'rani. Qala fanqadat ilayhi jami'u al-kilab, alipopigwa jicho kama hilo ikawa mbwa wote wamejisalimisha kwake, kama ambaye amefanywa ndio mfalme wa mbwa wote wa sehemu hiyo. Wale mbwa koko wale ambao wazunguka zunguka barabarani wale, yeye ndo akawa yuheshimika, mbwa wote wako chini yake. Wasara an-nasu yatuna ilayhi fi qada'i hawaijihim, watu wakawa binadamu waja kwa huyo mbwa ili wakidhiwe haja zao. Walibwa mbwa. Sasa hii pia inaitwa karamati al-awliya. Falamma marida dhalika al-kalb, maeleza sasa alipokuwa mgonjwa yule mbwa, ijtamaa hawlahu al-kilab yabkun, wale mbwa wakakusanyika wote wa mitaani pale wamlilie hii, wamlilia nani? Wamlilia yule mbwa wali sallallahu alaihi wasallam. Falamma mata, alipokufa, adhharu albuka walawil, wakadhihirisha kilio wale mbwa wengine huku wapiga ukelele. Wa alhama Allahu ta'ala ba'd an-nasi fadafanuhu, Allah akawapa ilham baadhi ya watu wakamzika yule mbwa. Ikaishi hapo. Fakanat alkilabu tazuru qabrahu, ikawa mambwa waje kufanya ziara, mbwa waje kufanya ziara kwenye kaburi lake.
Hatta matu, mpaka mbwa wote wale wakafa mmoja mmoja mpaka wakafa wote. Fahadhihi nadhratun ila kalbin fa'alat ma fa'alat, nadhra moja hii tu kwa mbwa ya huyu wali huyu imemfanya huyu mbwa awe vile alivyokuwa. Asema fakaifa law waqa'at ala insan, vipi lau kama hii nadhra ingemwangukia binadamu wangelikuwaje? Ikiwa mbwa mwenyewe ashakuwa wali, itakuwaje lau kama angelikuwa binadamu? Sasa hii ni katika karamati al-awliya, yatajwa katika vitabu vyao. Nikawaambia katika mambo anayoyataja, subhanallah, mambo ya ajabu sana ya kuchekesha, kisha yaitwa ni katika karamati al-awliya. Na hapa tutofautiana, sema huu ni upuzi. Sasa hamwezi kutaja upuzi kama huu mbele za watu mkawaambia hizi ni katika karamati, mwafanya mchezo na jambo tukufu kama hili. Na huyu huyu Ash-Sha'rani ana mambo ya ajabu mengi sana ayazungumza katika kitabu chake hiki, ataja katika karama za mawalii, wa minhum Sheikh Ibrahim Al-Uryan, Ibrahim Uchi Ibrahim Al-Uryan aitwa hivyo, julikana hivyo. Kana yatla'u al-minbar wa yakhtubuhum uryanan. Katika karamati hizi za auliya, yani huyu wali katika karamati alikuwa akipanda juu ya mimbar akiwa hutubu akiwa uchi, hana nguo, khatibu wa Ijumaa. Fayaqulu, wasema taamalu khutbatahu as-sultan wa Dimyat wa Bab al-Lawq wa Jami' Tulun, kisha sema alhamdulillahi rabbil alamin, yuanza kutoa khutba. Qala fayahsulu linnasi bastun adhim, watu wafarajika wafarijika kabisa kitoa khutba, ona raha. Nani wali yuko uchi juu ya nini? Juu ya mimbar atoa khutba, jamaa wamekaa wafurahi kabisa, khatibu. Hii ni katika karamati al-awliya. Kuna mambo hata mtu yuona haya kuyataja. Ukiwa pickpocket, unajua pickpocket wale wapiga pale feri pale njia hapo, basi wewe kwa masufi wali hauamini, ngoja nikusomee. Usema wao, si mimi, wao wenyewe wasema hivyo. As-sariqa tu'tabaru karama inda sufia, uwizi pia wahesabika ni katika karamat. Ad-Dabbagh ambaye ni qutbun sufi katika wale wa daraja ya juu wale mawali, yatasarrafuna fil kaun kama wanavyoita itikadi yao, waamini kuwa yuwafanya mambo katika ulimwengu pasi na Allah. Sema innal waliya, hakika wali, sahib at-tasarruf, anapeleka mambo katika huu ulimwengu. Yamuddu yadahu ila jaybi man yasha, aweza kunyosha mkono wake kwa mfuko wa yule anayemtaka. Fayakhudhu minhu ma yasha'u min ad-darahim, kisha achukua anachokitaka katika senti. Wa dhul jaybi la yash'uru, na mwenye mfuko mwenyewe hajui. Si pickpocket huyu, mwizi huyu. Hii ni katika karamati al-awliya inda sufia. Jamaa awaibia watu, atoa senti za watu kwa mfuko yao bila mwenye senti kujua. Hii waambiwa huyu ni katika mawalii, aweza kufanya hivi. Basi feri pale wako wengi wengi sana, na siku hizi mpaka kwenye majeneza wako wengi. Utasikia kwenye msikiti mswali ya jeneza, mkimaliza, chunga mfuko wako, chunga mfuko wako. Do, jamaa watu wabeba jeneza, yeye ania fuko za watu atoa, lakini si mshawaita mawalii. Na alafu misikiti inaoswaliwa maiti si yenu. Mingi utaona misikiti yenu sasa mna walii wengi huko kwenu ambao huchukua simu za watu. Ndio nikawaambia hizi karamati zao hizi kama hizi zatajwa ni mambo ya kuchekesha. Vipi hii itahesabika ni katika karamati al-awliya? Bali wafikia Yusufi yazumu anna ru'yata shaykhihi anfa' min ru'yati Allah.
Kumuona shekhe wake kuna manfaa zaidi kuliko kumuona Allah. Qala Abu Turab li sadiqihi yawman, pia wataja katika vitabu vyao, katika Ihya Ulumuddin lilGhazali, hiki kisa akitaja asema qala Abu Turab li sadiqihi yawman, amwambia huyo Abu Turab, amwambia rafiki yake siku moja, law ra'aita Aba Yazid al-Bistami, lau kama ungemuona Aba Yazid al-Bistami. Faqala inni anhu mashghul, yule mwenzake waja hao kama nani wale kule kwetu kuna mwizi, huyo mwizi wenu amshinda wa kwetu, wa kwetu wakata watu mikono, yule mwingine wangu wakata miguu. Yani kila mmoja jifanye yeye ajua zaidi. Huyo amwambia lau kama ungemuona nani Abu Yazid al-Bistami, yani shekhe wake. Yule amwambia mimi nimeshughulishwa kutokana na kumtizama yeye, unshughulishwa na nini? Faqad raaitu Allah, mimi nishamuona Allah kwa macho yangu. Sufi. Faaghnani an Abi Yazid, nikatosheleka kutokana na kumuona Abu Yazid, natosheleka namuona Allah. Abu Turabi akaona huyo ashanshinda huyo. Qala Abu Turab wailak taftakhir billahi azza wa jalla, wewe wajifakhirisha na Allah azza wa jalla. Law ra'aita Aba Yazid marratan, law kama ungemuona Abu Yazid mara moja, kana anfa'a laka min an tara Allah 70 marra. Yusuf Abdi, haya yuwajua kama wataja maneno haya. Sasa wewe utatarajia kwa mfano wa Al-Ghazali aseme nini? Iki kisa ni kufuru maneno haya, kuwa kumuona yule ni bora kuliko mara 70 kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Yaqulu Al-Ghazali, ta'liq ya Ghazali, fa amthalu hadhihi al-mukashafat la yanbaghi lilmu'mini an yunkiraha. Du, haimpasi mu'min kukanusha mfano wa hizi mukashafat. Waamini. Sasa mkituona sisi tupiga kelele juu ya usufi, jamani, ni mambo haya, na kuna madudu mengi bado mengi, hao jamaa wana itikadi chafu. Kama wewe wawafuata, jichunge na wao, watakupeleka mahali pabaya hawa. Na huu ndugu yetu akaghurika, alafu akafanya talbis kwa watu kuwa tofauti yetu na wao maulidi tunaitima na kunuti alfajiri na tasbihi, atafuta tafuta, yani zile kama nilivyoambia kuyeyusha, ataka kuyeyusha ili ionekane tofauti ndogo tu. Lakini haya ndiyo madudu walionao masufi, makhurafi, mambo kama haya. Wallahu almusta'an. Kuna mambo ambayo hata mtu yuwaona haya kuyataja katika yale wanayoyafanya na kuyataja wakuwa ni katika karamati al-awliya. Na hapa kuna moja nishawahi kuitaja, naomba nisiregelee, naogopa nionekane kama nakosa heshima, kwa sababu yale sijui vipi mtu aweza kuyaandika katika vitabu vyao wakati ni maneno ya utovu wa adabu wa hali ya juu. Kwa kuna mambo, kwa sababu hapa pia kuna watoto siwezi kuyataja, msione nafanya dhihaka, yule yuwafanya mubalagha atakaonekane kwa wallahi kuna mambo huwezi kuyasoma mbele ya watoto kwa ule uchafu unaotajwa pale ndani. Sasa tutosheke na haya, lakini haya ndiyo akawapelekea wao kwa ile ghuluu waliokuwa nao mpaka fawahish na mambo machafu kama haya wakayachukulia kuwa ni sawa. Ikawa kwa wao si tabu kusema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi, si chochote kwa kusema hivyo, mpaka kusema yani wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Hii si chochote kwa sababu ya ghuluu walikuwa nao, kuwa Mtume salama katika ilmu yake ni kujua kilicho katika al-lawh al-mahfudh na kilichoandikwa na kalamu. Na yule mmoja ati alikuwa yofanya raddi, tukatarajia labda atasema hii majazi, maana ndo zao hii majazi, hukuelewa wewe, hamuelewi lugha. Akasema kumbe washangana hii, sisi tusema kubwa kuliko hii.
Wallahi mmemsikia na masikio yangu. Asema sisi tuwasema Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwajua ghaib, yuwajua kilicho katika Lauhul Mahfudh na kilichoandikwa, na yuwajua mpaka watu wa peponi wangapi nani wataingia na wa motoni, wajua wote. Yote ayuwajua. Tofauti yake na Allah subhanahu wa ta'ala nini? Utakwenda wapi na aya qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah? Utakwenda wapi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kuhusu haudh na wale watakaozuiliwa kukunwa katika haudh, fa aqulu ashabi fa yuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui walichokizua baada ya wewe kuondoka. Fa aqulu suhqan suhqan lilladhina ghayyaru wabadalu ba'di, sababu hajui kinachoendelea katika ulimwengu, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, zifunguo za ghaib hakuna anayejua isipokuwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja hizi funguo katika nini? Suratul Luqman. Inna Allaha 'indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mtume sallallahu akasema mafatihul ghaibi khams, funguo hizi za ghaib hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakampelekea ilmu hii mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na huku Aisha radhiyallahu anha akataja man haddathaka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaib faqad iftara ala Allah kama faqad akbar ala Allah al-firya, neno kama hilo, kuwa amemzulia uongo mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kweli, hajui ghaib. Na hizi aya ziko nyingi katika Qur'an, lakini wao wakafikia kwa ghuluu waliokuwa nao kusema mpaka mboya si kubwa, si kwao si chochote kusema hivi. Sasa wakati naona wasonga, naomba sije watu wakasema hizi karama tulizozitaja zile international, tunataka zile local. Je, ziko? Sikilizeni. Nipe audio ya kwanza. Mawalii waweza kukufanyia mpango ukaingia peponi hata kama wewe si katika watu wa huko, ukafanyia mpango. Mwacheni huyo apite. Ngojeni, nyinyi muona anafanya mzaha. Sikieni huko.
Kama ule msiu, mimi sina amali mimi, lakini nitangoja siku ya kiyama, kiona maiki bwana kubwa yao nitakwenda kuitia kachikachi, kile mwenye Mbakari, kile mwenye Muhammadi, nitaitia kachi. Ule malaika tapenda nani we? Atakuwa sina la kujibisha. Kile mwenye Mbakari mwacha picha na picha. Basi nitakuwa mteka hata mitapicha tu basi.
Msiu huyo. Sema kama yule msiu. Asema kuwa yeye hana amali, lakini akimuona kina mwenye sijui Mberali, sijui mwenye nani, mwenye fulani, mwenye nani, mwenye Bakari na nani, nitajiingiza kachikachi, shinkae pale kachikachi. Unaona? Akifika pale mlango wa peponi, nani wewe? Mbona uko hapo na wewe si katika wao? Asema yule jamaa atamwambia, achana naye bwana, basi nitapicha. Ufikiri mferi hapa. Wazimu wewe. Kwenye matatu hapa. Sema na jamaa wafanya mzaha hawa. Albidhi huyu. Unzo maneno kama ona ghului. Yani wafanya kama katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuna mchezo mchezo vile, yani pita, pita, achana naye bwana, yani kama hivyo. Kama unakwenda harusini jamaa hana kadi. Get crusher. Sasa kuja pale, tuko naye mademu pita pita naye. Allah hadha min al-udhuka. Si ndio ambia mambo mengine yachekesha. Sikia nyingine. Jamaa amesomeshwa Qur'ani na maiti mpaka kahifadhi yote. Hii nishawahi kuizungumza kipindi kule nyuma, lakini hii nitairejelea tena ili mjue kuwa si wale tu, hata hawa hapa pia mambo ni yale yale tu. Ili huu ndugu yetu Yusuf Abdi afahamu hawa watu ni wa aina gani. Sasa wewe kama una matatizo matatizo, tafuta kaburi la Bukhari usomeshwe hadithi.
Hata yani si ingelikuwa masahaba basi uenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Allah awasomeshe. Mbona wakufanya hivyo baada ya kufa kwa Mtume sallam? Lakini tusikie locally.
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Qasim susuavu sana, na akawa humtia adabu bila sababu. Na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'an yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zile mremkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
Msikia karama hizo? Jamaa ansomeshwa na maiti akahifadhi Qur'ani kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja tu peke yake. Pata tabu kwenda kwa Ustadh Mursal, ni kazi gani? Tuwe fimbo ufanye nini? Mwaka mmoja tuenda tafuta kaburi tu. Tafuta kaburi la qari mmoja mzuri. Madina ukifika mtafute Muhammad Ayub Allah yarhamu. Yule ni qari wa maana. Uende pale ukae tu mwaka tu wahifadhi Qur'ani yote. Tena alafu ukitoka upata taa. Taa kupeleka paka nyumbani. Na huyu azungumza mtu eti yuamjua alisoma hiyo fulani yani. Na yuwajua wazi ni muongo katika maelezo haya. Nani anasoma kwenye kaburi? Nani? Ndio tukasema nyinyi mwazungumza vitu la aqlan wala naqlan, haviingia kidini wala hakuna hujja yoyote mlionao katika hili. Maneno ya uongo tu. Na watu wao basi wakishaambiwa hii pia akwambia kwani kuna ubaya gani bwana? Yawezekana bwana. Yawezekana sio? Lakini Allah amejalia sunan katika huu ulimwengu zenda hivyo hivyo. Angalia niombe kitu. Kuna mmoja sijaweka clip zake hapa wa Tanzania. Huyo yake kali zaidi. Asema mtoto atumwa na babake, babake walie. Nenda kapelekee barua kwa rafiki yangu. Nafikiri wengine mshawahi kusikia clip. Kapeleke barua kwa rafiki yangu. Kama Mombasa akamwambia yuko Nairobi. Akamwambia hii itachukua siku ngapi mpaka kufika? Akamwambia wewe shika hii. Panda umpapayo. Mcheka wallahi alazim. Asema tena hana haya bwana mbele zake. Jamaa akipanda mpapayo akishuka nshukia Nairobi. Do. Yani kama hivyo yani ataja mali. Sasa barua akaileta kweli, yule bwana nkaa pale angojea barua iko wapi? Hii hapa barua, akaipokea barua. Shika barua hii. Naye akamjibu ile barua akamwambia sasa utamrejeshia babako. Akamwambia dah, sasa sijui nitarudi vipi. Kwani wewe babako alikuleta vipi hapa? Asema alinipandisha mpapa. Mbona alikuchokesha sana? Akachukua bakora yake akachora mstari, anambia ruka mstari, akiruka sharudi. Wallahi alazim. Hiki kisa chatolewa msikitini. Akaruka kumeshafika. Sasa niulize swali. Nitakuuliza swali. Hivi kuna wali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona alivyotoka Maka hakuchorewa mstari tu hivi akaambiwa ruka ushafika Madina? Yalimpitia yeye yanayopitia binadamu yoyote wa kawaida. Wala hata ardhi haikukunjwa iwe karibu angalau asafiri kwa siku moja. Alisafiri kama anavyosafiri mtu yoyote kawaida. Na yeye ni sahibu risala. Lau kama atashikwa pale atauawa. Ana hofu ya kuogopa huku makafiri waweza kumuua. Na pamoja na hayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa Allah yuwaweza kama vile alivyofanya Isra al-Mi'raj, akabebwa akapelekwa mpaka Baitul Maqdis. Lakini la, ni sunan Allah ameziweka katika huu ulimwengu, ndio yenda hivyo. Huwezi kutuambia kuwa mkeo ampata mimba baada ya mwezi mmoja tu mtoto anzaliwa ashakuwa mkubwa. Allah ameweka njia zake katika ulimwengu. Hizi ni sunan. Na wewe mimi nakwambia wewe khurafi wewe. Lau kama utachukua kuku wako umemchinja vizuri kabisa ukampeleka bucha ukamwambia naomba unikatie katie kuku wa kienyeji mfupa yake migumu hii siwezi kumkata, nikatie katie hivi na hivi, naja nenda naja.
Ukija mwenye bucha akwambia yule kuku ankimbia. Ah, kumetokea karama hapa. Nini? Kuku ankimbia. Ankimbia vipi na mimi nishamchinja? Sisahali tu, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Utakubali kwa sababu mkuku wako atakwenda kumla, hukubali wewe. Wajua kumbe kuna sunan Allah ameziweka. Haiwezekani bwana. Kwani Allah hashindi kufanya? Yuwaweza kufanya. Lakini ameziweka hizi njia Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, huwezi kuzikhalifu. Hakuna maiti umfundisha mtu bwana, wacheni uongo. Sasa hivi ndivyo wanavyokwenda na kuwateka watu akili. Sasa mtu akisema dawa hii kali si karamati hizi bwana. Oh, kwa vile ni karamati kwa hivyo inawezekana, inawezekana. Basi wale basi fastakhaffa qaumahu faata'u. Jamaa akawafanya wajinga wakakubali tu. Basi hilo tu. Sikiliza hii kali zaidi. Hebu nipe nyingine hiyo ya tatu nafikiri.
Katika mchumwalo usilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu. Sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili. Kasilimu kijiji kizima. Kikasilimu kijiji kizima. Hawa ni mambo yake Yusufu huko mpaka sasa, na wangapi na wangapi. Hii ndio kazi ya maulidi, hii ndio kazi ya tarika. Tena tarika zote kazi zake kutangaza dini.
Natamani kuamini lakini kali sana hii. Natamani bwana kuiamini lakini la, hii kali. Hii imetia fora hii. Twatamani kuamini, msione hivi twatamani. Lakini sasa ikiwa kali sana hivi kidogo ingepunguza. Ungesema kabla ya kufa hivi. Hili pia ni katika karamati al-awliya. Muelewa hiki kisa lakini ni Kiswahili anzungumza chaeleweka. Kuwa bwana mmoja alimpa dawa mama mmoja akamwambia nitasilimu kabla sijafa. Mara akasikia habari ya mkufa. Yusufu yuko, msione yuko, yani mweza kumuuliza yani. Yani kama hii I was there. Ni kweli kabisa. Aha, akasikia habari ile mama nkufa, labda nzirai hajakufa. Lakini asema nkufa, akaja mbio na harara. Vipi mbona usema utasilimu kabla ushakufa? Akaamka, si angeamshwa Abu Talib? Angeamshiwa Mtume sallam Abu Talib ambaye alitamani asilimu alayhi salatu wassalam, na alipokufa akaenda kurudi tena. Lakini huyu akafufuliwa, akapiga shahada, kisha hapo hapo akarudi kufa. Na hii ndiyo kazi ya nini? Ya maulidi. Muona vile maulidi inavyoingizwa sasa. Kazi ya maulidi. Sasa jamaa kazi ya maulidi Maulidi nini? Ukhurafi tu, hakuna chochote. Mwajibebea madhambi tu bure. Niambia siku moja, fanya maulidi utakavyofanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Usichezee sadaka zako, zipeleke kwenye khairi, usipeleke kwenye mahali utapata dhambi. Kwa hizi ni baadhi ya karamati al-awliya unazozitaja ambazo si za kweli, ni mambo ya tunga ya uongo ambayo hayamo. Tena bwana wasema hajali, yani wataja watu waswa fulani ni kama ambaye ni kweli kweli, kisha ukimfuata yule mwenyewe akwambia utatiwa huku ukitolewa huku. Bahati yake hatukumpata, sijui kama yuko hai Yusuf, tuminterrogate tujue ni mkweli ama ni muongo, twajua hakika muongo. Lakini hizi habari walikuwa wakielezwa watu na watu wakiamini. Ahlus Sunna wamekuja kuwatoa taka masikioni, musichezewe. Hii dini ni qala Allahu qala rasuluhu, tena kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Lakini pia kuna moja international nitamalizia nayo sasa. Wacha tuweke hii ya Rah Seun izur Ali al-Habshi, tupe hiyo.
Yang ada di dalam hati beliau.
جاء بعض الصالحين من بلد المغرب ليزور قبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة.
Ada seorang dari Maroko datang untuk berziarah ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam.
فلما وصل عند باب المدينة فإذا بفاطمة الزهراء عليها رضوان الله عند باب المدينة واقفة.
Ternyata pada saat kemudian beliau sampai di kota Madinah, didapati Sayyidatuna Fatimah Zahra berada di depan pintu kota Madinah.
قالت له فين تريد؟
Mengatakan kepada orang tersebut, kemana kamu akan pergi?
قال أريد أزور أبوك يا رسول الله.
Saya ingin berziarah ke makam ayahmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
قالت له أبي اليوم ما هو في المدينة،
Maka Sayyidatuna Fatimah Zahra mengatakan, sesungguhnya ayahku sekarang tidak ada di kota Madinah.
أبي في سيئون عند علي حبشي
Ayahku sekarang berada di Sewon, di tempat Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi.
رضي الله عن الحبيب علي بن محمد الحبشي. هذا التعلق الحقيقي.
Inilah.
هذا التعلق الحقيقي والكذب الحقيقي، هذا هو الكذب الحقيقي. صاحبنا أخي كذاب واحد أنت. Asema huyu bwana, wewe kisa. Ile lugha nyingine ilikuwa ni ya Kiindonesia, yafanya tarjama. Mmoja katika watu wema kutoka Maghrib, Morocco kule, akaja kuzuru kaburi la Mtume sallam. Akifika mlango wa Madina, hebu waulize watu ambao washakwenda Madina, kuna mlango pale? Kuna mlango, tuseme njia. Amkuta Fatima Zahra amesimama mlangoni. Amuona vipi Fatima? Asimama vipi sasa? Sasa sijui ansahau kusema ndoto huyu, lakini hakusema ndoto, anasema hivi hivi. Akamsingizia Fatima radhiallahu anha kuwa muulize yule bwana, wewe ndo wapi? Sema leo nakuja kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Abu leo mao fil Madina, babangu leo hayuko Madina leo. Hivi kuna watu enda Madina pale, ukienda kwenye ziara ya kaburi la Mtume salama hayuko. Yuko wapi? Fi rah. قال أبي في سيئون, yuko Hadramut Seun, راح يزور من علي الحبشي. Ankwenda kumzuru Ali al-Habshi. Si Ali al-Habshi ankuja kwake, Mtume sallam antoka kaburini akaenda kumzuru nani? Ali al-Habshi. Lakini angalia vile inavyotolewa. Ndio wewe uamini yani, kama iwali yani. Ndio wadanganywa hapo sasa. Na hapo ndio unapodanganywa. Najua mtasema ndio yule leo bwana tu enjoy. Wewe unataka tuseme vipi sasa? Haya mambo tuyaseme vipi haya? Kama si vichekesho nini hizi? Alafu mwafanya wale watu wale, ukiona hii video walia bwana. Wale wa Indonesia maskini wana roho ya huruma. Walia maskini. Na yule mashallah akiona wale walia na yeye wajigeuzele sauti yake. Huwa yafanywa kusudi hivi. Jamaa wanatamthilia. Kwa hivyo hizi ni baadhi za karamati al-awliya inda sufia. Na wana mengi ya ajabu sana kama nilivyowatajia mwanzo. Na hii ni mojawapo katika tofauti kubwa iliyoko baina ya ahlu sunnati wal jamaa na almutasawwif al-kadhaba. Kuna klipu asikieni.
Wanazuoni wa Kiwahabi takriban mwanachuoni yote watamshambulia, kama alosema yule mmoja katika mashaka zao, itikadi yetu sisi tunaitakidi hakuna elimu sio kwa kwetu tu, wale kina Nawawi, kina Ibn Hajari, kina Suyuti hawana elimu kabisa, na wenye elimu kwetu ndio tuane tu ni Imam Ahmad na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Muhammad Abdul Wahhab. Basi hawa ni maasumina. Masahaba waweza kukosa, maimamu waweza kukosa, lakini hawa wane hawakosi kabisa, ndio itikadi yao hasa. Lakini ukimwambia Ibn Taymiyyah amesema au Muhammad amesema kwa baba sasa hao, ukitaka kumwambia bwana kweli Ibn Taymiyyah uitakidi vipi? Kwanza tuitakidishe. Hai, Ibn Taymiyyah ni imamu Sheikhul Islam, basi amesema hivi. Hapo ndo kumna ameshangaa, kumbe ni hivyo.
Kwa angalia huu uongo huyu wazungumza kwenye kikao kuwa kama anavyosema mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi. Nani wa shekhe? Mtu anaweza kusema lakini huyu mtu ashafariki, lakini si mwatuma klipu zake. Mwatuma nyinyi mteteeni huyo shekhe aliyesema kuwa Hawa maulama wanne hawakosei, kina Ibn Hajar, An-Nawawi, nani wale hawana elimu yoyote. Nani anasema hivyo? Si hapa tunukuu maneno Ibn Hajar, An-Nawawi na wengineo katika maulama wa hadithi. Lakini angalia ule uongo wanaowasingizia Ahlus Sunna, na wala hawajali kwa wasema uongo. Ndio mimi husema hawa jamaa wakiketi kwenye darasa zao, sijui, lakini yani zimeketi kama ni vikao vigaro tu vya story tu zisizokuwa na maana. Sasa mtu aweza kuzungumza maneno haya, maneno ya kielimu, kuwa nani katika Ahlus Sunna aliyesema kuwa asiyekuwa Mtume sallam katika umma ana isma, kuwa hakosei? Au hao unaowaita wewe mawahabi ambao ni Ahlus Sunna, amesema kwa Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Imam Ahmad na Muhammad al-Wahhab hawakosei? Nani anasema hivyo? Yuko wapi walisema hivyo? Wapi, katika kitabu gani anasema hivyo? Uongo tu. Sasa na wale awamu wanaokaa maskini chini yao waona haya wanaoyazungumza ni ya kweli. Mimi nitamalizia na nasaha kwa walinganizi wa kisufi. Mwanzo, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe wa kweli katika nafsi zetu na wale tunaowalingania. Sababu haya maneno aliyozungumza huyu bwana Muhammad al-Bidh ni ya uongo wa wazi, na yeye wajua kama ya uongo. Yeye wajua kama ya uongo. Uongo wa wazi kabisa. Kwa kuweni wa kweli, waambieni watu ukweli, msiwaambie uongo. Mtakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu. Kama huyu sasa shatangulia, na nyinyi mlobaki pia sote tutakwenda, lakini tuweni wa kweli ndani ya nafsi zetu na mbele ya wale tunaowalingania. Tusifanye ubabaishaji na ujanja ujanja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haki mwaijua, ibainisheni kwa wafuasi wenu. Haya maneno leo tuliyosoma yote, karamati al-awliya na nini hizi yako kwenye vitabu vyenu, mbona msimame mkawaambia watu kwa haya ni ya uongo na hii ni batil, mkawekea wazi watu wasije wakaitakidi hawa ni wanawavyuoni wakubwa na watu wafanya zandaka kina al-Hallaj na wengineo, haswa katika jambo la itikadi. Kuna baadhi ya watu waweza kuwa wajua kuwa kile wanachokifanya wale awamu ni makosa, lakini wakanyamaza kwa sababu ya kuchunga vyeo vyao. Kwani mara ngapi katika maulidi waja watu huku wala watafuna mirungi? Mtu yaja na gari lake atafuna mirungi wapi? Ankwenda maulidi sijui ya wapi kule, kuna mahali na kusahau jina, wafanya kama ni mandhari ile, wenda kule kutembea. Kwa mtu enda na gari yake na masahibu zake, washanunua marungi, wenda huku akila, ikifika time ya kula biriani ndo waja pale wala na nini, pengine kuswali wasiswali. Lakini usishangae yule yule akapewa nafasi akaambiwa njoo mbele utoe kalimatu shukri. Ndio vile vituko vyaanza kuzungumzwa pale, si yeye marungi aliyokula. Na siku hizi kuna mongokaa mara 50 ya marungi, shauri zenu, wapeni tu nafasi. Tutakuja kuzungumza mambo ya vituko, kisha mmeketi chini mwacheka tu, maona raha wakishambulia Ahlus Sunna, na haya tushayaona kwao. Kwa mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, msiangalie manasib mlizopewa. Ni kweli wewe wafikirie ile elimu walionao mashekhe wa Ahlus Sunna, wangelikuwa nayo makhurafi hao, wangelikuwa nyanyuliwa vipi hao? Ikiwa haya ndiyo mazungumzo yao na waitwa alama, je, wangelikuwa zungumza maneno ya elimu wao wangeliitwa nani? Nawaambia ni ukweli, ikiwa wewe ushakaa chini ukasikiliza durusa ilmia zinavyosomeshwa, kisha ukasikiliza hawa jamaa, utasema huyu jamaa vipi huyu? Huyu azungumza nini haswa? Akili yake hivi iko sawa? Lakini kwao aitwa al-allama. Tena usimzungumze vibaya, mimi najua nitatukanwa sana, lakini jueni kitu kimoja, nishazoea alhamdulillah, na twasubiri, kwa sababu hamjui mnachokifanya. Mngelikuwa mwajua hao mnaowaona ni wabaya ndio wanaowatakia kheri, na wale mnaowaona ndio maalama na vilemba vikubwa na nini na mashala hapa, wakija utasema tausi atembea. Hao watawapeleka mahali pabaya. Hawawaambii kuwa kuomba maiti ni shirki, hawawaambii kuwa haya mnaoyafanya ni ya makosa, hatari, chungeni kwa awamu.
Msiseme mnachanganyikiwa hamjui haki ilipo. Tuwasikia sana hasa zikiwa hizi rudud ilmiya, mashekhe wazungumzana sijui nini, na yeye tu akiulizwa vipi ninunue tomato kwa yule ama kwa yule, ah, yule mwizi yule usiende kwake. Ah, kumbe uzaji tomato pia mtukanana. Mbona hamyasemi? Akiulizwa kuhusu daktari, usiende kwake, atakukata bure, atakukata yule wala hutopoa, hajui kazi yake yule. Lakini wale wanaochezea dini wawachwe, sio? Usiseme sijui haki ilipo. Una jukumu la kukaa chini na kuifuata haki, na alama ya kwanza itakayokuonyesha kuwa anayekulingania akulingania katika haki, mtizame vile anavyojishughulisha na jambo la tauhid, kwa sababu tauhid ndiyo msingi mkubwa wa da'wa ya mitume wa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ukimuona mlinganizi hana habari na tauhid, na nikisema tauhid bitafsil, apambanua tauhid kila siku, aibainisha tauhid na kuiweka wazi shirki ili ujiepushe nayo, na sunna iweka wazi na bid'a iweka wazi. Ukimuona hapo yopakimbia, basi tayari jua kuwa huyo hakusimama katika mstari wa kisawasawa, hata akikwambia ni katika watu wa sunna. Sababu huo uwanja wengi wa ukimbia una lawama nyingi sana, lakini ndiyo da'wa ya mitume wa Allah. Mitume waliuawa kwa ajili yake. Kwa hivyo kuweni na mizani hiyo katika kuwatambua walinganizi wa haki, na kuweni makini katika wale mnaowasikiliza. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Na wale awamu wanaofuata mrengo wa masufi na pia wale walinganizi wote kwa ujumla, angalieni makini kule mnakoelekea, kwa sababu hata fitna ya mashia ilipoingia hapa kwetu, watu wa kwanza kuungana na wao ni katika masufi. Hatuwezi kusema wote, lakini walioungana na wao ni katika masufi. Katika mji wa Lamu wa kwanza kuwakubali na kufungua chuo chao alikuwa sufi, alikuwa mmoja katika wao, na mtoto wake sasa hivi ameshikilia kule ule ushia. Wao walikuwa asili yao ni masufi. Ndio muone kuwa hii njia si nzuri mnaoifuata. Kila mnavozidi kwenda mbali na sunna, ndio mnavozidi kuingia katika upotofu, wal iyadhu billah. Kwa chunga, usifanye inad na haki. Usione ati ukiimba ukipiga jitwari kubwa kisha huko watukana watu wa sunna na nini, basi ndio utakuwa umefika na Hii dini ni qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi salaf. Ukisimama mstari huo biidhnillah ta'ala, Allah atakuhifadhi na upotofu. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Jambo la kuomba thabati ni muhimu sana, muhimu sana. Wallahu almusta'an. Nafikiri mimi kwa leo nitafunga kikao hapa, nimpishe shekhe wangu Sheikh Abu Hashim hafidhahullah. Leo ana kama dakika 20 hivi kuzungumza makini kabisa. Kesho insha Allah taala muhadhara wa baada al-asr biidhnillah itakuwa ni kuhusu fitna za khawarij. Kisha baina al-maghrib wal-isha itakuwa ni kikao cha nasaha biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.